Side yangu, 2 hours away from me, kuna bwana ya mtu alikuwa jela last week. Amekuwa accused na stori za kunini nini, kushika sukuma wiki na nyama. Mm. Mm. Ehe. Jaji akapiga bei ya sukuma wiki na nyama $25,000. Mm. Mm. Haya, nimesema 2 hours away from me. Msini quote, mniwache tafadhali, sitaki maneno mimi, mniwache, mniwache, mniwache. Ehe. Ah, nini? Rafiki yetu ako na wiki 3 aende kuripoti kwa jela. Hiyo pia ni cha ingine. 1 year 6 months. Mm. So nini tena ile tena update nimepata? Oh, mtu kule Seattle alipatia bibi ya mtu mimba, bibi ya mtu akaenda kutoa, karibu akufe, bibi ya mtu karibu akufe. Mm. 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 Nini tena? Gai, chai ni mingi, hebu sasa nimalize niseme sasa kikao ikawekwa. Hey, hey. Gai we. Aya. Ah, nini tena ile niliambiwa? Mm. Mm. Aya. Mm. Guys, mwenye anakuja kuniambia BOSSKHAN ananichamba.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Unasikia? Unarusha mguu yako moja huko juu. So hiyo nimewambia kwa wale wenye wanangoja nasikia eti kuna watu wengine wanangoja kufight na mimi huko Kenya. Guys, sahii mimi naruka kama dede. Ukileta tu vita na mimi, oh, utaumia. Juu kick moja ninapiga kick huko mpaka unashangaa. Hmm? Kick tu hivi moja tu niko kupiga kick. Yani na napiga kick na nyuma ya mguu yangu. Unaona? Hii side. Kick tukishajua tu, unajua kick haupigangi eti si ndio? Au nini? Haupigi kick ati unataka kupiga mtu kick hivi na hivi mbele. No. Ukitaka kupiga mtu kick, unaona hii heel ya mguu hapa nyuma, hapa. Hii hapo. Hiyo ndio unafaa hii side ya mguu hapa hivi. Hii ndio unafaa kupata hapa ya mtu. Umesikia? Hivi. Hiyo. So unaweza toka huko mbio, acha niwaonyeshe vile unapiga mtu kick. Acha niwaonyeshe. Si ameanza vita na wewe. Ameanza vita na wewe, sio kama ile ya Cindy, anaanza vita na wewe, anaanza vita na wewe. Na ako hapa mbele. Unakuja, unakuja, unakuja. Unampiga kiki hivyo. Umesikia? Hivyo ndio vile iko. Mrecord, muende mpeleke penye mnataka kupeleka. Matako zenu hii. Nimewaonyesha. Hivyo unapiga hiyo kiku, mtu anaanguka huko chini. Unasikia? Ehe. Hivyo ndo vile iko. Uppercut. Unaona? Ehe. Hivyo wacha ni block huyu. Wacha ni block huyu nani mwenye anakuja hapa kuandika ujinga. Wacha ni kuleta ujinga kwa live yangu. Mi sitaki ujinga. Ati koro kilwar guys, mi siwezi kuanguka chini. Siwezi anguka. I'm very stable. Ati ukuje unisukume nianguke mimi. Kwanza niliwaambia niko na misuli kwa matako na sahii niko sawa. Kitambo ningeanguka, lakini sahii ukijaribu hata kunisukuma naweza kusimama tu hivi, yani chini hivi. So ndio maana unaona nguo yangu iko creased. Nilikuwa nacheza kati na msichana wangu, so hatukuwa na mpira.
So we made this. This was the ball that we had created. Alikuwa ananirusha nayo tukicheza na yeye. Sometimes I do that as exercise. Also, you do that to connect with your kids. Unaona? You create time to be with your children. Connect with your kids through games. Unaona vitu kama hizo. Una connect na watoto wako through games. Sasa guys, wacheni niwaambie nini. Yeah. So I have some good news kidogo. Niwaambie kitu. I want to talk about something that is personal a little bit. Unaona? Like I have always told you, mimi niliwaambia I'm going to share some personal good news. You know, sometimes even in the midst of the storm there is good news that comes. So mimi ni, when I was I told you I've been married many times, but my last marriage, which lasted for 19 years, my husband had children with another lady, but those are my babies. I love them. They call me mommy. I adore them to death. They're like, I love them to the moon and back. Those are my babies that I will forever cherish. Anything that happens to those babies inanishika mimi mwenyewe. So I had filed for my babies, and there was a delay for one of them, my son. It has been a while, and it's been a huge journey. Like, it's been very costly, it's been very tasking. It has involved a lot of paperwork, but I'm so happy that my son is traveling to the United States tomorrow. So my son got his everything and he's coming to the US tomorrow. And I cannot even begin to explain to you how I feel about this because I've not seen my baby for so many years, you know. He is my stepson. He's traveling Germany. I filed for him and I adore him. He is 23 years old and I love him to the moon and back. I cannot wait. This has been such a difficult thing for me. And I cannot wait for all of us to be family, all of us together. So I never really connected with my son as much because his people from his mom's side, they were taking care of him until his mom passed away. So I went looking for him. I've been looking for my son for almost how many years now? 3 years. So we connected, and when we connected, he was still in Kenya. Then he managed to go to Germany, and then we've been doing engineering, and then now eventually I had filed his paperwork some time back, but I filed his paperwork after my kids, so it was a bit difficult to try and do all the things that the government needed for my baby to come. So I'm completely excited about my baby. Nani anasema net? Net ina hang. Msiniambie hizo maneno za net nichoke. Ngojeni kwanza. Ngojeni.
Pendeza.
Ah, ah. Mbona hii kitu inakataa kunini huko? Niko sawa? Ina hang ama iko? Is it okay, guys? Nataka kuingia live na inakataa huko. I'm on another live, inaniambia ni end. Okay. Ai, kwa nini mmenikaza na historia ya kuhang jameni? Mbona mnanipatia stress? Ngojeni kwanza guys. Mnanipea stress. Relationship, your love with the person that you love has nothing to do with your children. Your children have nothing to do with it, and it's wrong sometimes for us to push our children to love the men that we love. It doesn't make sense. So it's a mistake that most women do, and we like to push men to our children. I don't know what it is that makes us feel that way. We like to make men Present in the lives of our children, and it has a lot of trauma. There is apart from the fact that the relationship might not work, there's also the separation trauma. Sometimes your kids might blend in with this boyfriend, then he ends up being a kinyongi like Big Daddy, so he has to leave. And so your children are traumatized when he leaves. So it's a problem. So you have to really be careful. I always tell us single women, try as much as you can not to introduce your children to men when you're dating. I do that. I don't introduce men to my children. Never. I don't. I do not. I will do my thing. Yes, they will wait for me and peep through the window, because when you have teenagers, they will always follow you. They will do weird things. If you have had teenage kids or kids that are maybe 15 going upwards, they will show you things you've never seen before. They will know when you're dating, even though you don't tell them. Unasikia? So wacha ni block huyu Petra Mais. Okay. Ma Petra Mais, ma dhako mane wuoru ng'otho ga to weyo. So what happens, guys, whether you like it or not, I'm bound to sweat. I am a woman that is going through menopause. I'm just from dancing. If you have a problem with the sweat, go to the next live. Move to the next live. It will help you. Usikuje kuniangalia. Sawa? So I was telling you, I don't know what's wrong with the phone that you cannot hear me and I'm talking. Missed teams. So I was telling you guys that watoto watakuhanda, especially teenagers, watatafuta vitu unafanya. When you are dating, they will know. They will follow you even when you go out at night. They will peep when you're coming back. And I realized that with my kids, they do that all the time. So there were times when I used to, there was a church that was near my house. So I would not allow someone to drop me near the house because they would peep through the window, wanazima stima, alafu wanangojea kwa curtain, nyuma ya curtain kukuangalia vile unakuja. So wanajua siri zako hivyo. So I noticed they were doing that. So what I did was nilikuwa nashukishwa huko nyuma karibu na kanisa ingine, alafu natembea na mguu nafika kwa nyumba. So hawakukuwa wananiona na vitu zingine. So ukiingia anakuambia, "Eh, na leo kwani umeachwa mbali aje?" So kids will ask you those questions, especially when you're free with them. They'll talk to you, they'll ask you. Hata ukikosa, there was a time that I wasn't dating for a while, so my daughter will ask me, "Eh, na inakaa uliachwa na ule mtu, saa siku hizi hauendi out," unaona? So they'll tell you, "You are not going out, kwani that guy left you?" And I don't know why my kids always think that I'm the one being left. It's so weird. Ati uliachwa. It's so bad the way they say it. But I don't want to argue with them, so I tell them to get out of my business. You know, I'm your mother. You need to remember that. And always make sure you tell your kids that. I'm not my children's friend. I'm telling you that. My kids are not my friends. My kids are my kids. My kids are my children. They are not my friends. They are not my best friends. No way. They are not my friends. I am their mother. They are my children. Hiyo heshima inadumu hivyo, hakuna kitu ingine extra. So I'm not doing any friendship with my kids. So they need to know that boundary. Because if you don't create that boundary, watakupitia mpaka mpaka ushangae. So I was telling you, blended families, ukiwa single, please, as a single lady, I would prefer if you have never had children, please, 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 date a person that also has never had children, because uta reduce trauma yako. I know sometimes we meet men that have children, but I'm speaking from experience. The complications ziko mingi. If you don't have a great support system from your partner, you're in a very bad and difficult place. So just don't do it. The kids can decide to reject you, and the father of the kids will obviously love their children. Unaona, utaanza kufeel ni kama huyu mwanaume hakupendi, anasikiliza watoto. Mnaanza kukaa kama co-wives na mtoto mdogo, si poa. So as the adult, you need to behave or be the bigger person all the time. Like, that's something you have to do. So hiyo kazi yote, imagine, ni kazi ngumu, unaona. So but sometimes hii historia ya kudate wanaume wenye wako na watoto, mnapigania affection. Me, I've seen teenagers that decide to even come and sleep in their father's bed. So si mchezo, guys. So afadhali you take care of yourself in that regard.
Unaona, hiyo ndo kitu moja nilikuwa nakwambia. So anyway, in the midst of the storm that of other things that I'm going through, something good is coming my way and we are for now finally gonna be one big happy family. I'm excited for that. So tomorrow is a big day for me. Hata msiponiona hapa mara mingi msijali, kwa sababu I don't know, the anxiety, it's immense. So na nikuulize swali, kama mtu amekatalia kwa nyumba naweza mtoa aje? Anakatalia kwa nyumba aje? Kwani amekufa? Ni maiti? Kama ni maiti, ita polisi watoe maiti yake kwa nyumba. Si nini? Utoe nini? Ita polisi wakuja watoe maiti kwa nyumba. Mtu anakatalia aje kwa nyumba yako jameni? Mi najua maiti ndio inaweza kataa kusonga. Kama ni maiti, pigia polisi waambie mtu amekufa kwa nyumba yako. Polisi watakuja, watachukua mwili wapeleke mochari, watachunguza kila kitu yenye inafanyika sawa sawa, kama inawezekana. Yeah, the rest is seriously like, how do you say that somebody amekatalia kwa nyumba yako? Hai make sense to me. Yes, the house is yours. How does that even happen? Mm-mm. Ize hivyo ndo ufanye uite nini aya. So I was gonna say, oh, by the way, congratulations to Charlene Ruto. That was a beautiful, simple, elegant, and very comforting ceremony. In my opinion, it was very comforting, a very comforting ceremony because the colors were nice, the colors were beautiful, the colors were subtle. Unaona, hizo colors zilikuwa colors za peace. Unaona, nilizipenda. Nilipenda hizo colors za nguo. Nguo yake ilikuwa simple. Nguo ya Charlene ilikuwa very simple. So that is what I wanted to say. So what else did I want to say? There's something I wanted to tell you guys yenye iko importance. Kuna chai nilikuwa nataka kumwaga hapa kidogo ndio msikie. Sasa kuna, yeah, ilikuwa simple, ilikuwa poa, ilikuwa poa kabisa. I liked it. It was really nice. Nini Diana, naweza kukuongelesha in private? Yes, kama uko na $1000 naongea na wewe in private. 10 minutes, 15 minutes ni $1000. Kama ni sawa kuja kwa inbox yangu alafu tutaongea na wewe in private. Nina hiyo ndo pesa nina charge. Kama itaenda 15 minutes, naweza ongeza 200 juu yake. Kama 20 minutes, yani naongeza tu 200 pekee, but the standard ni kama ni 10 minutes ni $1000. I'm open to that. Yeah. So, yeah, I do, kwa sababu kama uko na kitu inakusumbua nitatengeneza hivyo ehe. Hivyo. So ni sawa, kuja tu kwa inbox yangu. Those are my charges. Ongea na yeye tu, fanya charity work pia. Mimi charity work gani? Hii yenye mnafanya hapa na mnanyonga? Ama hii yenye mmeamua kufanya hapa mnanyonga mpaka hata watu wenye sikuwahi amini wananyonga jameni. Nawaambia, hebu block huyu mwenye anajiita Tina Shebi. Guys, nani alisikia Queen A jana? Nani alisikia kitu Queen A alisema leo? Ni leo ama? Hiyo ilikuwa ni maajabu ama mimi ndio nilisikia hizo maneno jamani? Those were crazy things that I heard yesterday. Ehe. Oh. Mimi Hiyo ilikuwa mbaya kabisa. Mikebe uliona? Nilishtuka hapo. Hapo nilishtuka. But siwezi kusema niko surprised sana. Wacha ninyamaze. I can't say I'm very surprised, but it's okay. Kushtuka tutaendelea kushtuka. So guys, mna ile kitu jana mlifundishwa ile kitu inaitwa camera down. So mjue camera down ndio hii. Unaona hii simu yangu? Hebu mtu atume universe niwaonyeshe camera down. Ndio hii simu. So Kinyonge ananiambia niweke camera down. So unachukua simu unaweka hapo. Si yako hapo kwa nini? Unaweka hapo chini. Na unaendelea kuongea na gifters. Unaendelea kuongea, hey, tap tap guys, tap tap guys. Tap tap guys, tap tap guys, tap tap guys, tap tap guys.
Tap tap guys, unasongesha. Mnaonanga vile Mwajuma anasongeshanga mguu yake. Mwajuma anapenda kukaa hivi hivi na kamera iko hapo chini. Songesha, tap tap guys, tap tap. Tap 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 tap. Mwajuma anakaanga hivi kwa live. Tap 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 guys. Eh, eh, ah, tap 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 guys. Eh, universe, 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 universe. Hivyo. Lion. Hivyo ndo vile nani anafanya. Hivyo ndo vile Mwajuma anafanyanga. Endeni mtafute nini video za Mwajuma muangalie. Unajua nilienda nikaangalia video za Mwajuma guys. I went to look for Mwajuma's videos. I saw the same same guys. Kuna mahali Lion Universe, haki ya Mungu vile anafanya na kuambia hivyo vile nimewaonyesha hivyo. Guys, endeni mtafute video za Mwajuma. Anafanya hivyo, nilishtuka. Eh, mliona? Endeni muangalie, mtapata video zake vile anafanya. Mmeona vile hiyo sasa ndio inaitwa camera down. Unasikia? Na saa ingine wako karibu hivi na nini? Na screen vile tuko hapa hivi, si ndio? So hiyo nawapatia vile ule msichana alituambia hiyo vitu. Vile huyu msichana alituambia hiyo vitu. Oh, mwanaume. Huyu mwanaume ameshatoka nje tena guys. Janya sai uora. Anyway. So hii sasa kama hiyo ni ile ya game. Unaonanga zile magame zenye wanachezanga huko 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 na anafanya fanya hivyo. Si mshaona Mwajuma hivyo. Sasa kuna ingine ya alisema eti mtu anakaa karibu na screen hivi, si ndio? So nawaonesha guys, my purpose is to educate you. That's what I do. So unachukua camera down. So si anaongea na nyinyi, nyinyi mnaona ni kama anawaongelesha. Gifter ashatuma message, anaangalia, anawambia, "Guy, ngojeni kidogo." Oh, kumbe yuko aya. Oh, okay, unaona, so ule baada wanachat na yeye ameshaanza kumdistract. Hamjaiona manini magamers wakifanya hiyo kitu, wako distracted, wanaangalia kumbe hivi simu na wanaambia guy, rose, rose, roses, two guys, two roses, two roses, two roses. I only need two roses. Na ako hapa, ako hapo na ni two roses, ni two roses, two roses. Ay, alafu mwingine pia matiti. Hamjaiona matiti guys, ngoje. Hey, ui matiti. Hey, yao. Weka matiti. Simuwaiona ile ya matiti ama nitatoaje matiti zangu? Ile ya matiti hamjaiona? Matiti zinawekwa. Ngojeni. Nataka matiti vizuri. Naweka matiti guys, mningoje. Ngojeni niweke vizuri. Tap tap. Tap tap guys. Tap tap. Tap tap. Tap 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 guys. Tap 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 hiyo tap tap tap. Alafu saa ingine tap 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 guys, tap guys, aki tap. Tunashindwa, tunashindwa, opponent anatushinda, anatushinda, tunashindwa, tunashindwa guys, tunashindwa, tap tap, tumeni, tumeni, tumeni roses, tunashindwa. Anaangalia, so hiyo ni wa pili watatu. Huyu jirani anacheka, ananiangalia. Huyu mtu anacheka aki ananiangalia, amekufa kicheko. Ui, ui. Oh, oh my God. Ala, huyu mtu ana behave vibaya aje? Ui, yawa. So anyway. Oi, kudate jirani si ni kazi jamani. Haya, so ile ingine tuliambiwa ya tatu ni nani? Si niliwaambia jirani ananiangalia, ona mbwa yake pia imetoka. Ooh, Guys, nimewacha kuonesha camera down. This is bad. This is embarrassing. Haya. So ile ya kukojoa, tuliambiwa ya kukojoa. Wapi ile chupa ya maji? So ya kukojoa ni, guys, hii ya kukojoa itabidi mningojeni nilete kitu ya kukojoa. Tutafanya hapa demonstration. He? Ati nyinyi pia mnaningojea eti nikienda kuleta. Komeni tabia zenu mbaya. Ehe. So nimerudi. Haya. Ati huko ni US, hapa si ni US, ni Ndhiwa, tuko Ndhiwa guys. Hapa si US, hii ni Ndhiwa. Acha niweke hii. Haya. So ya maji. Maji ndio hii. Yesu wora. Ngojeni ni nini kitu vizuri. Nataka kuwaonyesha. So tumeongeza urembo. Ukienda sasa, unajua wao watu tuko practicals, tunafundishana guys, na mtu asiseme eti ninafundisha watu tabia mbaya. You are all grown ups, you can take care of yourself, you know what you should do or what you cannot do. Umesikia? So mtu asikuja hapa kusema eti Diana ndiye anafundisha watu sijui nini. Ngojeni kwanza, hata maji si unakunywa yao. Haya, tunakunywa maji ya uzima, maji ya kinyongi. Haya, so ukiwa uko tayari, ngojeni, unaweka simu tayari, una make sure iko fully charged na unaingia kwa WhatsApp, maji yako iko tayari. So ujue anakuja kwanza kwa wapi? Anakuja kwa live, si ndio? Anakuja kwa live, anatuma guys, hebu guys, mtaanza kusema nikomboka. Nataka tu demonstrate kitu vizuri. Mtu atanitumia rose, rose peke yake. Nikishawaambia saa ya kutuma rose, mjue saa ya kutuma rose. Unatuma gift alafu ndio hii kitu itaingia vizuri. Rose, don't send anything bigger than that please. Haya, ngojeni kwanza nawaambia saa ya kutuma ndio niwaoneshe reaction na kila kitu vile inakuanga. So hii akombe, tukombe ako mbele. So tuko kwa live tunaongea na tunakwambia okay guys, three roses, three roses to unlock, three roses to unlock, three roses. Unajua ashaanza kucommunicate huko. Ehe, three roses to unlock. Alafu anawaambia eti ngojeni kidogo, anasonga hivi. Eh, okay. Haya, ashaongea na huyo, ana mute, anawa mute, anawaambia ngojeni kidogo, nakuja, anawa mute, anaenda na oh. Unajua ako muted saa hiyo, ujue ako muted, ehe, ana communicate na ako muted. Haya, Haya, alafu sasa unajua next step ule asha papaswa ashapatiwa mazuri. Haya, sasa tumeni rose niwaoneshe vile inafanywa. Rose, unajua hii ni ile ya tuliambiwa ako tayari na hii ni ile ya kusquat guys. Umesikia?
Ya kusquat. So kusquat wanafanya off camera, unasikia? Anafanya off camera, lakini mi nitawaonyesha kwa kamera. Mumesikia guys? Ndio mjue vile inakaa huko off camera. Juu normally wakishaongeleshwa na gift imetumwa, wanaenda wanakuambia, wanawaambia nyinyi kama watu wenye mna watch ya kwamba mngoje kidogo, mngoje kidogo wanakuja, si ndio? Haya, sinaona mnatuma gift, good. Haya, ashatuma, ameshatuma universe. Oh, universe! Oh my God, guys! Oh my God, oh my God, oh my God, guys, universe, universe! Halafu anawaambia ngojeni kidogo nakuja. Aki mtu I hope aniangalie. Ngojeni kidogo nakuja. Anaenda. So unajua ni camera down. Muone camera down. Ana ni 2 minutes ndio ako huko. Watu wananyongesha camera down. Squid ndio hiyo. Mpaka anarudi. Squid imemwagika mpaka kwa simu muone. Unasikia? Nasikia hiyo kitu. Hiyo makojo inarukanga hivi. Inaruka hivi. Umesikia? Hivyo ndio vile inarukanga huko chini. So camera down ni process ngumu guys, si rahisi. Hii kazi hao wamama wanafanya si mchezo. Hiyo ni hiyo ya ku squirt. By the way, squirt ni makojo, nilishawambianga. Wanamwaga makojo. Na ukumbuke nani Mali Kibe alituambia unaweza kukunywa maji ndio ukojoe mob. Alituambia hivyo. Maji imenimwagikia guys. Eti unakunywa maji kutoka asubuhi kama utanyonga, because wananyonganga wakati wa saa 6 yetu. Saa yetu yenye tuko huku Amerika saa 6 ndio wanaanza kukuja kwa live, wananyonga because hiyo ndo sisi watu wa Amerika wameamka, so wako hapo, wako ready. Na ujue hawa wananga chupa, hao ni kukojoa for real. Mi nimetoa tu maji kwa chupa, but wanakojoa ya real for sure, maji inatoka hivyo. So kuna ingine ya mwisho tuliambiwa ya mtu ako tu hapa mbele ya kamera ako na nyinyi, lakini huku chini ile ya truck driver. Mnakumbuka tuliambiwa ya truck driver eti anajipanua tu na truck driver anaendelea kuendesha. Mlisikia hiyo pia guys? Mulisikia hiyo ama mimi ndio sikusikia? Ati ye kazi yake ni kupanua tu na hii simu inakaa pale na ina record na yeye ako tu pale, yeye ndiye ana change positions, ana change kila kitu, kila kitu ana change, na ule mwenye ana watch tu kila kitu tu, unajua. Me, I'm demonstrating to you what happened yesterday on the live. I'm telling you that is what's happening on TikTok. So it is kazi, it is expensive, it is a lot of work, it is ndio maana wanawake wananikwa, because in my opinion the women are more vulnerable than the men, and the men really have nothing to lose. Si kazi rahisi. So I don't know, huyu dem alituambia every Friday analipwa 100,000. Is it worth it? Alituambia payday ya America ni Friday, na ni ukweli, anapewa 100,000 every Friday. That is what she told us kwa live ya Mali Safi. Hivyo ndio vile alituambia. So I guess it's money that they think is worth it at the end of the day. Yeah, so Diana, huku ni wapi? Niko Ndhiwa, Homa Bay County. Niko Homa Bay. Usikii watu wa pikipiki wakipita hapo nyuma. Niko Homa Bay. Karibu. Yeah. So hivyo ndo vile iko kwa hii TikTok. Hapo ndo bali tumefika. Tuliambiwa jana vitu za maajabu. Hii ingine ndio nimesahau, lakini walisema ati unakaa karibu na kamera, lakini simu iko tu chini, iko tu hapo chini inafanya recording. I don't know. Mi honestly, kusema tu ukweli, kuma inakuanga sura mbaya. I don't know kwa nini mtu anaweza taka kuma yake ikwe kwa kamera ya mtu for more than an hour.
Ama nyinyi kuma zenu ziko na sura mzuri? Hakuna kuma iko na sura mzuri. I'm just telling you the truth. There is none. It's never beautiful. Si haikwangi sura poa. Nini inaweza kuwa tu safi ndio, lakini si sura mzuri. So sijui kwa nini watu wanaweza taka hiyo ikue kwa kamera ya mtu for that long. Unajua, for me najipenda yenye siwezi hata taka kufanya kitu kama hiyo, but anyway, hiyo ni choice yao, wameamua kufika hapo, hakuna kitu tunaweza fanya. So nilikuwa nataka kuongelelea history ya Jennifer kidogo. Kuna wakati na nitaongelelea huu vuti vitu kidogo tu. Kuna wakati mtu anaweza ingililia story ya mtu sana mpaka story inaanza kubo. I don't know, is it just me or I feel like VOO TV is now becoming too much kwa story ya Jennifer? Ama ni mimi ndio ninaona hii kitu peke yangu? Because I feel like he's overdoing, ana overdo. Yani he's going too much on it. And then na sasa unajua too much of something is dangerous. Unaona? Ameshafanya hiyo awareness yenye ameshafanya, it's okay, and I feel like at this moment, wacheni niwaambie kitu inafanyikia hao watu. Mnaona hao watu wote wenye Zack aliwapatia gifts wote watachizika tu moja one by one, watakuja kujiexpose, watakuja kuaibishana, watakuja kukosana, watakuja kutoana mauchi zao hapa wote. Wameanza polepole pole. Mbona huoni vita zikiwa kwingine? Iko tu kati yao hao wenye walireceive kutoka kwa Zack. Eh? Sisi mbona vita ituchapi na sisi tulikuwa marafiki za Zack? So hao watu wenye walikuwa receivers, waacheni guys. The universe is watching and is paying attention and it is responding to their behavior. Hata msisumbuke, wacheni nao, watapigana. Bado hawajakuja kujiaibisha hapa, watakuja kujiondoa masiri zao kubwa sana kushinda yale mmeanza kuyasikia hapa. So leave them. Mimi I don't wanna concentrate too much on that story because I know for sure that what you give sometimes is what you get. Wacheni siwadanganyi. And kwa hii dunia kuna vitu zingine inahitaji ukuwe na utu hata kidogo, hata kidogo. Usikuwe mtu mwenye una especially vile Jennifer anaongea na kiburi, si poa. Angenyamaza tu, hiyo chai ingetokea. Angenyamaza tu, aache tu vile iko instead of arguing na kusema sijui nini, because at the end of the day somebody is unhappy that alitumia pesa kwako, so hiyo ndiyo anafaa ku acknowledge, alafu aachane na hizo kiburi zake hivyo tu. But again, sitaki kupatia hao watu limelight because that is what they thrive on. Hiyo ndio vile wanapata hapa attraction kwa hii platform. Ukianza kuwazungumzia wanajiona ni kama wako, yani hiyo ndio kitu inafanya vichwa zao zinafura, unaona? Yeah, watasambaratika tu wenyewe vile iko. So hey, hey. Ebu nani ana guess kesho nitavaa nini? Ebu mguess kesho nitavaa nini? Hmm? Ebu mguess kesho nitavaa nini? Gai, ninatetemeka mpaka nikifikiria hiyo maneno nasikia ni kama sijui ninafanya nini. Eh? Ati? Eh? Ati trouser? No. Mm. Eh. Eh. Kwani ukienda kulaki mtoto wako unavaa nini guys? Mbona mko hivi? Eh? Ukienda kulaki mtoto wako kwa airport mwenye hujaiona hujamuona kwa miaka sijui ngapi, utaenda kuvaa nini? Hmm? Wa? Eh. Sijui hata vile nitafanya. Yeah, kesho niko JFK. Woo. Nakufa guys, sijipati. So, Two piece long dress white. I would never wear white. No. Siwezi vaa white juu najua nitaenda kujiangusha chini, obviously nitaanguka chini.
Guys, live yangu imekuwa discontinued kwa regions zingine guys. Mumesikia? Mumeona? Live yangu imekuwa discontinued in some regions ati kwa sababu nimeonyesha ati nimefanya hiyo kitu ya nini ya makojo. Can you imagine? Na watu wanatoa mpaka nini susu hapa kwa TikTok na hawakui restricted, lakini mimi ninakuwa restricted kwa kudemonstrate vile watu wanaweza kutoa nini wanafanya kunyonga. Kwa nini TikTok wako hivi na mimi? Hmm? Si poa, waache hivyo, waache hizo maneno zao, waniache na wanikome. Yeah, ni hivyo. Sasa guys, wacheni niwaambie kitu. Yeah, TikTok haipendi kuona matiti za wanawake weusi. Side yangu 2 hours away from me, kuna bwana ya mtu alikuwa jela last week. Amekuwa accused na stori za kunini nini kushika sukuma wiki na nyama. Mm. Mm. Ehe. Jaji akapiga bei ya sukuma wiki na nyama $25,000. Mm. Mm. Haya, nimesema 2 hours away from me. Msini quote, mniwache tafadhali, sitaki maneno mimi, mniwache, mniwache, mniwache. Ehe. Ah, nini? Rafiki yetu ako na wiki 3 aende kuripoti kwa jela. Eh, hiyo pia ni cha ingine. 1 year 6 months. Mm. So mm-hmm. Nini tena ile tena update nimepata? Oh, mtu kule Seattle alipatia bibi ya mtu mimba, bibi ya mtu akaenda kutoa, karibu akufe, bibi ya mtu karibu akufe. Mm. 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 Nini tena gai chai ni mingi, hebu sasa nimalize niseme ni sasa kikao ikawekwa. Hey, hey. Gai we. Aya. Ah, nini tena ile niliambiwa? Mm. Mm. Aya. Mm. Guys, mwenye anakuja kuniambia Bosskhan ananichamba, chukua mdomo yako ushone na shindano na uzi, alafu uchukue mkono yako ingize kwa mkundu na uweke simiti ndani ya mkundu yako ikwame na mkono yako. Bosskhan ni chokora gani mwenye unakuja kuniripotia? Bye, seriously, unafikiria Bosskhan kunichamba ni kitu inanishtua mimi Diana? Mimi? Ai. Please, mtu mwenye analishwa na wanawake ndio unakuja kuniripotia eti ananichamba. Peleka hiyo ujinga. Ni ndio maana nimekuambia chukua mkono yako na hiyo mdomo yako shonesha na uzi hivi ufunge, alafu chukua mkono yako vile umekuja kuandika hapa uingize ndani ya mkundu uweke simiti ikwame huko ndani. Takataka. Mm. Huyo mwenye amekuja kuniripotia ndo nimemwambia achukue mkono yake aingize kwa mkundu aweke simiti ikwame ndani na achukue shindano na uzi ashone mdomo yake atafute kona akae. I don't give a fuck. Unasikia? So guys, vitu si mzuri. Alafu kuna mahali tuko karibu kuimba wimbo za In the sweet by and by we shall meet in the beautiful shore. Ya, kuna mtu ako karibu kuvaa nguo nyeusi. Ni sawa, mimi sitaki kuongea kushinda hapa. Haya, alafu nini tena? Hey! Wa eti.
Sahi. Guys, wacheni niwaambie kuna wamama hapa kwa hii TikTok na waheshimu sana na wanajijua. Siku mtanipatia ruhusa kuwa appreciate, nitawa appreciate, but on me, just being there, it's so important to me. I don't take that for granted. Unaona? Sasa naenda kukuwa na vijana wawili kwa nyumba, wote wako na masauti kubwa guy, si niko kwa shida. Na kama sahii tu ndio nimekuwa nikilia nikinunua mkate inakulwa within one minute. Sasa nitakuwa nanunua mkate ngapi guys? Unajua hii maneno pia inanipatia stress because sijui kama ni vijana guys, vijana wenu pia wanakula hivi? Vijana wenu wanakula. Do you know guys, teenage boys can eat one full chicken in 5 minutes. Mumewahi kuona kitu kama hiyo? Yaani unapika kuku unaweka hivi kwa nini kwa sufuria, alafu unapita unaenda kwa bedroom kuoga, kurudi sufuria imeshaoshwa. Umewahi kuona kitu kama hiyo eh? Ati nini mtoto tu wa miaka 17 anakula chapati saba. In America, sitawadanganya. So kama mtoto anakula nyama kilo 1 peke yake, I'm telling you, ni mtu anataka kukumaliza. Yeah. Saa ingine unajaribu unapika hiyo nyama unaweka hata tuwaru huko ndani ukifikiria maybe watachukua hizo mawaru ati watazi maybe hawaogopi. Wanakula kila kitu mpaka minji, kila kitu wanakula, hata ikiwa ni spinach yote inapita, they go with everything. So ndio maana mi hununuanga ng'ombe moja guys, unajua children and budgeting. This is what I did. Instead of stressing myself ya kwenda kwa grocery store saa yote kwenda kununua chakula sijui nini, mimi kitu nilifanya, and I know so many parents in America are not for this. Mimi each of my children contribute kwangu. Yes, what wana contribute. Niliwaambia nilipata nini so Ray kuna kazi ndogo alikuwa amepata. So hiyo kazi yake ndogo, kazi yake ni kununua kitunguu na maji ya kunywa. Yes, that is what I did. My girls wanajua hata kama hawako, they know they need to take care of what they need to take care of. Unaona? So ile kitu yenye iko strange hata kama wana take care of. Sasa wanakula kila kitu. So for me, because I love my meat and my fish and my mbuzi, I buy half a cow, I buy mbuzi moja, I buy my kondoo, naziweka kwa deep freezer. That cuts my budget a lot about kwenda kwa grocery store. So kitu naweza kununua ni nyanya, vitunguu, fruits, vitu kama hizo na maziwa, because food is one of the most expensive things. So and when they are going to college, because they have their small freezers, what I have we divide. Wanachukua hizo frozen foods wanaenda nazo. Unaona? Kama ni nyama ngojeni ni verify hii kitu. Ah, TikTok nayo. TikTok nikome. Aya, so kama ni nyama huwa, and again mimi mboga natoanga mboga kwa shamba napika. I'm just telling you the tricks that I use. Costco, I go to Costco kubuy tissue papers, sukari, vitu kama hizo. But mboga huwa natoa kwa shamba, natengeneza, I freeze. Kama ni kubeba, watoto wanabeba. When they come over the weekend, they usually carry food. Tukiwa hapa, they make chapos, watu wanabeba wanaenda nazo. Hivyo ndo vile huwa ninafanya guys. Na imenisaidia. And being a single parent in this country is not a joke.
So watu wenye wanaongeanga hapa story America, ongeeni tu, but hii si kitu rahisi, especially kukuwa na watoto watatu, si rahisi. Hi Tasha, how are you? So raising kids, budgeting for kids, ugali ya unga unabuy wapi? I buy unga for ugali from Indian shops, but Cielo always sends me packets za unga. She always sends me, I don't know where she gets them from. Cielo is crazy. She sends me packets of unga from Kenya every time. You know how, like, it's just weird. She would send me Royco, packets of unga from Kenya. She does that all the time, like at least once a month. Cielo would send me six packets of unga or three packets. She always does that. And I'm grateful to that. Grateful for her for that. So thank you. Well, I say, so what else? Pilau. I buy rice in bulk also. So when you buy rice in bulk, you divide. So the kids, they take half and they go with it to college or something like that. So it's way easier. That's what you do to reduce the budget. Yeah, evil. So that's all. Yeah. Someone is asking me that, do you consider yourself a strict parent? I consider myself a crazy, mad, lunatic parent. Yes, I'm a lunatic parent. I am a Hiroshima parent. That is how I consider myself. In fact, there was a time my kids used to call me Idi Amin. Yeah, they nicknamed me Idi Amin. I never used to know that they were talking about me when they were referring to Idi Amin. I used to hear them talk about Idi Amin a lot in the bedroom. Sometimes because, you know, as a parent, you like to peep and you sneak and listen to what your kids are saying. I liked doing that. So I would go and try to listen to when they're gossiping, and my kids call me, they used to call me Idi Amin. So they would be like, "Oh, hey, you know, Idi kesho anatoka, you know, Idi is leaving tomorrow," things like that. And Idi was behaving so harshly. So they were gossiping about me and calling me Idi. And I got to realize very late that they had nicknamed me Idi. I felt bad. In fact, that day, I pretended that I was very sad. Okay, I was sad that they called me Idi. So I confronted them. And I asked them, "Why are you calling me Idi? You know, I think that's not a good name to call me." And they told me that was the name they could settle on. And they were not apologetic, they were not sorry. And okay, we did not fight about it, but they just said that they felt it was the most suitable because they did not want to call me and Nani, what is this other dictator's name? They did not want to call me Putin, the one for Russia. So they said because I am a black woman, they chose a black dictator's name. And it was sad because they had to explain why they ended up calling me Idi. So I was a bit disappointed, but yeah, I felt bad. I was sad the whole day. And I tried to ask them why they called me that. They said that the way that I communicate with them sometimes, or the way that I want to impose my ideologies on them. Yeah, so I just was, I mean, me and my kid, we talk. My kids and I have conversations. We are very open with each other. We do. And we can have even the most difficult conversations. Hi, Miri. So they told me why they settled on Idi Amin. And they even gave me a script about Idi Amin and how Idi Amin used to behave and talk to his wives. And I felt embarrassed a little bit. So, but I did tell them that I had no relationship with the behavior of Idi Amin. But okay, with the time they stopped calling me Idi Amin. And yeah, so they asked me if they could call me, gosh, I should not tell you these stories. They are embarrassing. Anyway. So anyway, kids will always gossip about you. They will say anything and they'll talk about you, especially when they are all together. They can gossip you till you cry. I'm telling you. Yeah, if you want to know how your kids gossip, you just put a recorder.
When they are sitting in the living room. Guy, hautataka kusikia hiyo recording. Utalia. You will cry. I'm telling you, you will cry because of the things they say, you know. So anyway, so there was one time I also caught them gossiping about me, and they were asking, "Kwani how many women, how many men is she dating?" Yeah, because you know. So then they were like, "It looks like I'm dating a lot of people." Yeah, and then my eldest daughter was like, she hopes that I'm taking care of myself. And my other daughter was like, You know, my middle daughter is she's almost like me. She thinks so much outside of, I think in she is a copy of who I am in terms of activism and feminism. She has very a different way of looking at the world. And recently we were talking about children, and they were telling me, we were having a conversation about children, and they were telling me if I wanted to have grandkids. And I said, yeah, I would love to have grandchildren. And all of a sudden, all of them told me that they're sorry to disappoint me, you know, because they don't think they want children. So they were all explaining to me why they don't want children. So my daughter Kimberly told me she doesn't think that pregnancy is fair for women and that it traumatizes women, it changes the body and the psychology of women. And I was like, okay, wow. So she said she doesn't Kids are complicated, but having conversations with them sometimes is good. And have kids that you can have conversations with all the darn time. Recently, I was talking to my children about xenophobia in South Africa. And something interesting that we found out about what used to happen at the Cape in South Africa, and because my daughter was reading about it, and she told me that the reason why a lot of people associate or the white a lot of white people ended up settling in South Africa was because the South Africa was like the meeting point where all the people that were enslaved from East Africa and other parts of Africa were transported from the Eastern Cape to the for transatlantic slave, and that made sense to me, because they were being sold. And it's so weird. Yeah, so Queen, I'm non-religious. I'm not a Christian. So it's good for you to have kids that read, that love books, love education, kids that want to know more. So make sure you prioritize books for your children. It's very, very important that you do so. And make sure your children know their history. You know, my children, or they know Luo, they speak Luo. They have never forgotten Luo. I speak Dholuo with my children at home. My kids speak Swahili very fluently. Kimberly speaks French and German. Ray and Kimberly is currently doing Spanish, and Ray speaks French very fluently. And yeah, so that's it. So it's what you expose your children to. So I'm big on education. I'm big on that. I'm big on history. I'm big on kids learning and books, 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 books for your kids. So that's one thing you need to do. Otherwise, I think it's good to catch up with you all. It's been wonderful. And, you know, as always, I love connecting with you people. So it's time for me to go and just relax. As you can see, the sun has gone down a bit.
And it's good. Ona uso bila filter, bila makeup. Hebu oneni. Look at the way my skin has nice pores when it's sweating. Look at that. This is healthy skin. Did you see? The pores of my skin get taking out even the sweat. It's very healthy. Nothing, no dirt, no nothing. Even the sweat is clean. Sweat is not supposed to be clean though. Kadusa said I say hi to them. Best regards for tomorrow. Mumbi, yes. Excited, excited, nervous, anxious, everything. But I'm going to take medication so that my anxiety goes down. You know. So that's it. So tutapatana kesho ama kesho kutwa ama siku nyingine. Kwa sasa, kwaherini. Thank you so much for those of you who are tapping. Huyu ni nani ako kwa guest? What do you want, the people on my guest? Let me see the people on my guest. What do you want? Let's see, who is this? Hey. Hello? How are you? Hujui, wacha niangalie huyu mwingine. Wacha nione huyu mwingine. Sometimes it's good to connect with my people. You are my community, so I don't really want to deny everyone. Hello. Hi, Trick. Hello. Aya, huyu ajui ako hapa juu. Poleni. Wa mwisho. Wacha niweke wa mwisho. Nimechoka guys, sitaki anymore. Wacha niweke hao wa mwisho nione pali wako. Accept. Lavagra. Mko wapi? Haikuji nini yangu ina, oh, nini TikTok imeni restrict. Hey, hello. Hey, hey. Hi. How are you? Sasa mambo? Haya. Kwani watu wanaogopa kuongea hapa?
Oh my God.
Hello.
Oh my God. Hi D. Sasa.
We, sijui ni yako ama ni mimi.
Niko na echo?
Ya, ulikuwa na echo hapo. Acha natoa.
Sahii bado niko na echo.
Ya, uko na echo kidogo.
Oh my God. Acha basi ni mute.
No, it's okay. You can go to nini to WhatsApp and come back. How are you? Huyu mwingine ni Helen. Helen, how are you? Mwingine huyo ni 3 million aingii bado ako kwa chai. Who else is here? Hmm? Haya. Haya, huyo wa 3 million wacha nimshukishe guys. Cause I skiki. Haya, wacha nione huyo. Haya. Hello, Blessed, mambo. Ongea. Hamtaki kuongea guys.
Hello.
Hi, how are you doing? Poa, mambo.
I'm good, and you?
Poa sana.
Yes, tuko poa, we love you. Kwambia tu tunakupenda.
Na Oh, nawapenda pia, nakupenda pia. Asante sana.
And thanks for your advice.
Thank you, thank you so much.
Thank you.
Haya, sasa tuone nani huyu sasa nashindwa kuongea sasa. Huyu ni Okari amekuja hapa.
Hi Dee.
Hey, what's up?
How are you? How are you? You're looking gorgeous.
I'm good.
You're looking gorgeous. That's all I wanted to say.
Hmm?
I wanted to say that you're looking gorgeous and I'm going through a lot.
You're going through a lot.
Yeah.
What are you going through, Okari?
I'm just like desperate for love. So someone just
You are desperate for love.
Yeah.
Chekesha. Let me get my chair. I listen to your desperation.
Yeah.
You are desperate to be loved or for love? Which one?
For love, not to
Good. Ungeacha nimkataze aache kuchapa mtoto kwa live yangu.
Anyways, I just wanted to come up and say that I appreciate you and what you say sometimes. Sometimes 90% makes sense, 20% doesn't make sense. And I appreciate you, and that's what I want to say.
Oh, thank you so much, Ukari.
That's all.
Thank you so much. And please take care of yourself, okay?
Yeah. I'm trying, D. It's not very easy. You know, let me tell you something about the Kenyan life. People are so fake, like 95% of the people you meet.
Oh.
You never know who is so real, you know.
So what happens? Why do you keep on meeting the same fake people all the time? Because looks like that has been your experience.
Of course, it's my experience, but again, you cannot actually like put everyone in one group. The thing about life is that you have to give people a chance, no matter how you think about them.
Yeah.
So then you do it over and over again till it dawns in your head that they are not real. And then you have to put yourself together and move on, you know? And that's where I have come to a realization that I need to just put myself together and move on. It doesn't like happen in one night. It's a process.
Yeah.
Yeah.
So you go through series of trauma, then you realize after going through a lot of pain repeatedly, you realize that now you need to start loving yourself.
I've always loved myself. Let me tell you something. People misunderstand things. Au wenye wananiambia nishuke,
Unashuka unaenda wapi? Well, that's not fair. Let her talk.
It's not fair. People have a chance to talk. Let me tell you something, D. When you love people and you let them into your space, people are always quickly to judge and say, oh, love yourself first. Let me tell you something. If you don't love yourself, you'll not have a space to accommodate other people. That's a misunderstanding. You will only accommodate other people if you feel like you so have the same space to accommodate those people. That's a misunderstanding. You can never actually let people into your life if you feel that you don't have the same space of mind expansion to appreciate the moment.
Okay. That's such That I know that you can only give love if you know what love is.
I love people.
But what if what your version of what love is is not love?
No, I mean, let me tell you something. And I'm glad that you've given me a chance to talk to you. Actually, you've never like talked in person. So the thing is, people misunderstand the point at which you reach a point you're like, okay, I can let these people into my space. You do that because you have the space, both mentally and emotionally. What they choose to do about that is their own problem, not mine. Of course, I learn through the process.
So I want to tell you something. I don't know if you're open to listening to what I want to say.
I'm open to listen to that. That's why I've come up. Me, I'm not like a person who gets mad easily.
I think I think I think that one big issue that you have is that you do not know what love truly is. Because Okari, let me just explain.
In which concept? In which context?
Let me let, let me explain because sometimes as a person you can think that you are a good lover, a great lover, and you think that you understand love just because you are there for some people.
Sorry.
But love does not entail that. Love also entails self care. Love entails self awareness. Love entails wisdom. Love entails, it does not entail turmoil. It does not entail pain. It does not entail strife. Those are the things that you don't recognize. If you really truly are full of genuine love, you are going to be able to attract people that recognize that genuine love inside of you and tap into it, and then you mutually exist in that beautiful moment. But you don't have that inside of you. What you have is an opportunity to mingle with people that are desperate, people that are downtrodden, people that are like you that have gone some sort of trauma. That is what is happening because most of the people you have dated, they have a history of trauma. They don't have good histories. Most of the people you have associated with have a history of trauma, and that trauma is a direct reflection of who you are and your struggles. That is why you keep on attracting people who have no appreciation for your time, have no appreciation for who you are or your description of what love is. That is what's happening to you. So, what you need is a moment of reflection. Detach, dissociate from every other thing, and then try and find yourself. Then try and recognize what love is. Try and recognize what self acknowledgement and appreciation is from your own individual analysis. You understand? It's called a journey of self discovery. Because what you think is love is not really love. Okari, love does not exist the way it's been happening to you. You do not have love inside of you. What you have is insecurity. What you have is a yearn for acceptance because you've gone through a lot of things. And those are the things that are making you attract other people that have also gone through the same things. So they cordon to you because what bonds you together is your struggles, and they take advantage of the fact that you feel that you need to give at that moment. And that's what I'm telling you, that it's not love. Love is beautiful, Okari. Love is so beautiful. It cherishes, it protects, it does not harm. It gives you joy. Love does not make you cry. Love does not harm you. Love does not embarrass you. Love is not like that. Love is a beautiful thing. Love protects you. But what you have is not love. You have zero protection. You have zero security. All the people that have associated with you, even you, it's all been a circle, a cycle of viciousness where you are talking, exposing each other, talking about your intimate stuff, embarrassing each other. That's not love. That is not love. That is a relationship of convenience where two needy persons with trauma and insecurities find a cause to be together so that they can heal from their pain. That's why you need to find yourself. So if you do give yourself a break from the idea of love, from what you think in your head, people will stop taking advantage of you. So you need to lock that door, find yourself, understand what love truly is, start appreciating yourself, start rewarding yourself. I feel like you have no boundaries at all. Everything and everyone has access to you. And you really try to please people. That's also another problem. You know, you're a people pleaser. You try to make people happy. And you are not chocolate, you are not candy, you can't do it. People are going to exhaust you. They don't give a damn. People who are takers, we will ride on your heart, trample upon it, and crush it to pieces. They don't give a damn. So you really need to be very aware Of the and I'm sorry you had to go through everything you're going through.
Okay, actually, thank you so much for the words. They make sense. As some do make sense, like 99%. You're right. I don't want to dispute anything. I'm just someone who actually listens and you know, take in what I must or I need to. And going forward, it's going to be a little bit different how I do things, how I handle people, how I look at people, how I associate with people, how I look at people generally. So I don't think you're so wrong in what you've said, and I basically have the power to discern what people think, how I see people, but I always
Do you have a cold? Do you have a cold?
Sorry?
Do you have a cold?
Yes, I do.
Oh, okay.
Bad one.
Because I was wondering why you sound like that.
Yes, sorry. Yeah, I have a very bad cold, so I'm sorry about that.
Okay.
Yes, so I'm going to be much careful onwards how I receive, whom I accept into my personal space,
Mm-hmm.
and so on. So you are right in that aspect, and I actually, I'm not someone who kind of like defensive when it's the right words and observation are said. I don't want to be defensive on this. I just want to acknowledge that some of the things you've said are true. So neighbors could come and ask for unga. Si unajua ushago watu wanaombana unga, sukari, sijui chumvi, vitu kama hizo.
Mm.
Someone could come and ask for unga and then I'll just give them the whole sack of unga and tell them chukua. So my mom could come home and say, "Unga iko wapi?" Then naambia nimepatia neighbor. So I was born naturally a giver. Si kitu nimeanza sahi. Like I was that person since I was a kid. Even in high school, I could give my books to others and remain even without. So it's something that is inbound in me.
Mm-hmm.
So si kitu ati I try to do it to look better, sijui to feel better. No, I was just such a kid. I remember my mom used to beat me and ananiambia ndo urudishe hiyo unga. So I could reach to their gate and I don't know how to tell them give it back.
Mm.
You know?
Mm-hmm.
Since I was a kid,
Mm.
I could definitely give them everything. Hata wakitaka chumvi wakikuja kuomba chumvi siwawekee ati kwa kikombe nawapatia tu yote. Like I wasn't this person. There was a day my mom asked me, "I don't even know if you're human or not, because you're too good for this world, you know?" That's who I've always been, honestly. If I had a world, I would give it completely away to everybody.
So you see, like now, just now, you are being vulnerable, and there are people that can take advantage of that.
There are people that listen to, yeah, there are people that listen to what you're saying right now.
I'm aware of that.
There are people who will actually come to you just because of what you've done. So that's what I'm trying to tell you. You need to be at a place you're very selfish with the parts of you that are very delicate. The parts that would make people take advantage of you. That's what I was trying to tell you. So and I know that you will find yourself if you give yourself time. That's why I say that you need to be kind to yourself. Healing begins with you acknowledging that something has happened to you and you need to find healing for it. That's
Exactly, exactly. And that's now why we are talking, because I know I receive a lot of inboxes of school fees, sijui what, this and that. I don't reply to those messages anymore. I don't care about those messages anymore. I don't care about that. Not that I don't care, but I don't want to be that tool of being used anymore. So I have basically put boundaries on my side and I've protected myself and I have a very For example, if I was a Kenyan president, I could allocate you a very special space to handle special issues that are so deep rooted in the society, because so many people, for example, in this country, they are offered positions, they do not even understand what they're supposed to do with those positions. For example, you understand a very big spectrum of issues. For example, you can tackle anything at any time spontaneously. You don't need to go and write a statement about that. It just comes natural. I watch you a lot.
Mm.
Yeah. So that's what I wanted to say.
Thank you, thank you. Thank you so much.
Yeah, that's what I wanted to say.
I receive the compliments I do.
Okay. So,
Because as women, we don't get to compliment each other a lot. So thank you. I do receive the compliments, and I think that women don't compliment each other enough on this app. Don't look differently about yourself too. I also think that you also there is something about you that is witty, and you should pay attention to it too. So
thank you.
I appreciate that. So I just wish that you could take care of yourself. That's all. Yeah.
I will.
Yeah.
You know, Dee, let me tell you something shortly, then I drop.
Mm-hmm.
When I came to this app, I'd come back to Europe after 15 years of staying in Kenya with a woman who is now in Seattle. I was so heartbroken, I was lost. I had totally like given up. I was losing it. So people judged me based on my character then.
Mm.
In every person, there is a moment you don't care anymore about anything. You just basically like you don't care because you've cared, you've done everything right, you've tried to maintain a family, like you've for a moment you think you've built a family, things are moving forward, then things happens, you lose almost everybody who matters to you. At that moment I didn't care
Mm-hmm. Mm.
till my really friends reached out and said, "Hey, what's happening? What's up?" It took me time to recollect myself. And then after I've healed, then I meet this person whom I really care for after I have healed. And then it starts all over again. You can't prevent these things, they just happen. People will always judge you, but they don't know where you come from or what happened before that.
Mm-hmm.
That time with JB issues and I don't know who else. And that time I had given up. I was like, I don't care. But again, the forces that I have behind me were like, you must care. Do you understand that?
Yeah.
Yeah, so that's my short story. Again, thank you for giving me the platform and thank you for the talk. I really appreciate this. I think in life we always go, it's like a heartbeat. You're up, you're down, you're up, you're down, like we don't have total control of our behaviors at times.
Yeah, we don't.
Yeah.
And navigating
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.